Punga mkono wako kama tuko pamoja. Haleluya. Wamama hamna vigelegele leo jamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako ni saa ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako ni saa ya kupokea uponyaji. Mwambie jirani yako ni saa ya kumcheka shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tujifunze kidogo juu ya habari za Roho Mtakatifu, na mimi nitazungumza kwa spidi kidogo. Kwa hiyo naomba tu nisikilize vizuri. Sitazungumza yote. Yawezekana ukawa unajua juu ya habari za Roho Mtakatifu kwa namna moja ama nyingine, lakini naomba unisikilize. Unaweza ukapata na kitu kingine cha kuongezea katika hivyo unavyovijua, au ukapata kitu kipya ndani yako. Haleluya. Na nataka tu niwaambie kwamba hakuna mtu yeyote ambaye unamuona kwenye hii dunia au kwenye huu ulimwengu ameweza kufanikiwa, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye jambo lolote lile, amefanikiwa kama hakuna nguvu iliyomsababisha awepo hapo alipo. Hakuna mtu yeyote ambaye amefanikiwa kama hakuna nguvu, hakuna uwezo unaomfanya yeye aweze kufika mahali ambapo yupo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote unayemuona amefanikiwa, ana elimu, ana pesa, ana mali, vitu, ni mtu ambaye ana jina, ni mtu ambaye anakubalika kwa watu, ni mtu ambaye star, kila mmoja anamfahamu, ni mtu maarufu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kwenye kiwango hicho kama hakuna nguvu inayomsaidia aweze kuwepo kwenye hicho kiwango. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo nataka na mimi niwape siri ambayo Mungu ameimwaga katika ulimwengu huu, ya kwamba wale wote wanaotaka kusimama, kuinuliwa, kufanikiwa, kuwa na uwezo, kuwa na mamlaka, lazima wawe na nguvu ndani yao, ile nguvu inayoitwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpigie Bwana makofi kama tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama uko hapa una roho ya kukataliwa ndani, una roho ambayo unaona kabisa kwamba hauna kitu ambacho unaweza ukazungumza kwa watu wakakuelewa. Kwenye familia yako huwezi kuongea watu wakakuelewa, kwenye jamii ulionayo hauwezi kuongea watu wakakuelewa. Nisikilize nikwambie, hata kama wewe ni maskini, hata kama hauna kitu, hata kama wewe hauna elimu, hata kama ni mtu wa aina gani, hata kama umri wako ni mdogo, lakini ukiwa na nguvu, ukiwa na power ya Roho Mtakatifu ndani yako, itakusaidia pesa zije, itakusaidia watu wa kuheshimu, itakusaidia nyota yako ing'ae, itakusaidia uonekane, itakusaidia watakujua hata ambao hawana mpango wa kukujua, katika jina la Bwana aliye hai. Nina ushuhuda nikianzia na mimi mwenyewe, lakini Petro na Yohana walipokalishwa kwenye lile baraza wakaongea kwa nguvu, kwa spidi, watu wakashangaa, wakasema tunawashangaa hawa watu, inawezekana kabisa kuna namna sio ya kawaida, kwa sababu hawawezi wakawa na ujasiri wa aina hii, halafu hawa ni watu ambao hawana elimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisome maandiko kwa ufupi ili tuweze kwenda sambamba. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, alafu nitasoma Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Nianze na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Mwandishi Luka anaandika namna, anakumbushia namna ambavyo Yesu aliwaagiza wanafunzi wake wakati anapaa, akawaambia inatakiwa mkae Yerusalemu, msianze kuhubiri Injili. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa sababu alikuwa ameshawaambia kina Petro na wanafunzi wengine, ameshawaambia nendeni mkatoe mapepo, nendeni mponye wagonjwa, nendeni huko duniani mkafufue wafu, nendeni mkatakase wenye ukoma. Kwa hiyo jamaa walikuwa na moto ndani, walikuwa na kasi ndani, wanataka kwenda kuichapa Injili.
Wanataka waende duniani wakaitambulishe dunia kwamba wao wana Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Akawaambia sasa mtulie, msifanye haraka kwenda. Tulieni Yerusalemu mpaka mtakapoipokea nguvu. Hebu sema nguvu. Mpaka mtakapopokea nguvu ndipo mtakwenda kuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu wote, Samaria, mpaka mwisho wa ulimwengu. Unajua maana ya anaposema nanyi mtakuwa mashahidi? Shahidi ni mtu aliyeona. Maana yake mtakwenda kuyasimulia mambo mliyoyaona, mtakwenda kusimulia mambo mliyoyashuhudia kwa macho yenu. Ndio maana ukienda mahakamani leo unaenda kutoa ushahidi, hakimu anakuuliza uliona? Hello? Anakuuliza uliona? Ikigundulika kwamba wewe hauna ushahidi, maana yake haukuwepo kwenye tukio, unaonekana ni mnafiki, unapigwa ndani. Kwa hiyo anapozungumza mashahidi kwamba tutamshuhudia, anaposema nanyi mtakuwa mashahidi wangu, tutashuhudia matendo makuu ya Kristo, tutashuhudia kile ambacho Mungu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu Wakristo wengi na watumishi wengi wa Mungu tumekuwa mashahidi wa kushuhudia matendo ambayo hatujayaona kwenye maisha yetu. Tunawaambia wengine namna ambavyo Mungu anaweza kufanya, lakini kwetu sisi hajafanya. Tunawaambia watu namna Mungu anavyoweza kubariki, lakini sisi wenyewe hatujabarikiwa. Tumewaambia watu namna ambavyo Mungu anaweza kuponya, lakini sisi hatujaponywa. Na wakati mwingine hayo yametokea kwa nini? Kwa sababu hatuna Roho wa Mungu ndani yetu. Tukiwa na Roho wa Mungu, ile power ya Mungu ikiwa ndani yetu, tutayaona matendo makuu ya Mungu kuanzia kwenye maisha yetu, na tutakachokuwa tunakizungumza tunakisema ni kitu cha kweli, kwa sababu tumemwona Bwana kwenye maisha yetu wenyewe. Wewe mshirika, wewe inatakiwa uwe shahidi wa kwanza kumshuhudia Yesu. Paulo anasema uwe barua. Maana yake watu wanapokuangalia unazungumza yale matendo makuu ambayo Mungu amekufundisha, matendo makuu ambayo Mungu ameyaonekania kwako. Unakwenda kuambia watu Mungu anaweza hiki, mimi alinisaidia katika hili, mimi nilimuona katika hili. Wewe unakuwa shahidi aliyeona. Wangapi wanataka wawe shahidi aliyeona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amekuwepo tangu Agano la Kale. Na moja kati ya changamoto kubwa tulionayo kwenye kanisa la leo, halielewi Roho Mtakatifu ni nani, kazi zake na uwezo alionao Roho Mtakatifu, na nafasi ambayo anastahili kupewa Roho Mtakatifu kwenye mioyo ya watu na kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo tumekuwa hatuelewi, na ndiyo maana miujiza na matendo makuu ya Mungu yamekuwa ni hafifu kwenye maisha yetu, na uwezo wa Mungu umekuwa hafifu kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kila mtu yamekuwa hafifu. Kwa nini? Kwa sababu hatujaelewa nafasi ya Roho Mtakatifu, hatujaelewa uwezo alio nao Roho Mtakatifu, na hatujaelewa namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akatenda kazi katikati ya maisha yetu. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu Agano la Kale. Yeye ndiye aliyehusika kwenye uumbaji. Yeye ndiye aliyekuwa ndani ya manabii akawapa unabii. Yeye ndiye aliyekuwa ndani ya Eliya na Elisha, hata waliposema hawa maadui na wapigwe kwa jina la Bwana, moto ulitoka ukawaunguza maadui. Hata wakati ambao mtumishi wa Mungu alizungumza akasema na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa kweli ni upi, maandiko yanasema moto ukashuka. Tafsiri yake ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatafsiriwa katika lugha nyingi. Ukisoma kwenye Agano la Kale wanasema moto, kwenye Agano la Kale hiyo hiyo wanasema mkono wa Bwana, kwenye Agano la Kale hilo hilo wanasema Roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafananishwa na vitu vingi. Anafananishwa na moto, anafananishwa na maji, anafananishwa na vitu vingi, anafananishwa na upanga. Bwana asifiwe. Kwa nini wanamfananisha? Kwa nini anafananishwa na hivyo vitu? Anafananishwa na hivyo vitu kulingana na namna ya utendaji kazi wake. Kuna wakati Roho Mtakatifu huwa anatokea kama moto. Kuna wakati Roho Mtakatifu anatokea kama upanga. Kuna wakati Roho Mtakatifu anatokea kama nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu ni ile hali ya kuweza kufanya kazi au jambo. Maana yake Roho Mtakatifu anapotokea kama nguvu, anafanya jambo ambalo kiasi kwamba mtu kwa akili yake ya kawaida Kuelewa ya kwamba hiki nacho kimetokeaje. Ndio maana kuna miujiza. Miujiza maana yake ni Roho Mtakatifu anafanya jambo linalopita ufahamu na uweza wa mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui ninajieleza vizuri, unanielewa? Bwana asifiwe. Sasa Yesu alipokuja, alikuja kwa kusudi kubwa la kuja kufanya kazi moja inayoitwa kazi ya msalaba. Maana yake kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Alikuja kuuleta ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Nisikilize tu utanielewa. Mungu Mwana aliyekuwa neno, alipofanyika mwili, akaingia kwenye mwili wa mtu, akazaliwa mtu, akawa na mwili kawaida. Kusudi ilitakiwa aende msalabani. Lakini wakati amezaliwa akawa anatembea ile miaka mitatu ya mwisho Yesu anaelekea msalabani, akawa anaponya watu, akawa anafufua wafu, akawa anafanya miujiza mingi ambayo aliifanya. Hayo yote aliyafanya, ilitakiwa wafanye watu wengine, sio yeye. Ndiyo maana wakati anajiandaa kuondoka, anasema mimi nimekuja, nimewasaidia kufanya. Yeye nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Maana yake, ndio maana nasoma kwenye Injili ya Yohana 14 mstari wa 12 na kuendelea, utaona anasema yeye aniaminie mimi, amini amini nawaambia, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye aniaminie atazifanya kazi kama hizo, na kubwa zaidi ya hizo atazifanya, kwa maana mimi ninakwenda kwa Baba. Halafu pale mbele anasema nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Tafsiri yake, yeye alitusaidia kuponya. Kazi iliyomleta Yesu duniani haikuwa kuponya watu. Kazi iliyomleta duniani Yesu haikuwa kufufua wafu, ilikuwa ni kwenda msalabani. Kwa hiyo hizo kazi alizifanya, ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake, ponyeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Hayo majukumu yalikuwa ni ya kina Petro, lakini yeye aliyafanya kuwaonyesha mfano, aliyafanya kuwaonyesha kwamba na ninyi inatakiwa mfanye. Aliyafanya hayo Yesu kutufundisha mimi na wewe tunayemwamini tuweze kufanya kama Yesu alivyofanya, kuponya watu, kumwamuru shetani aondoke kwenye maisha yetu, kutoa mapepo, kuachilia uponyaji, ushindi na uzima katika jina la Bwana. Kwa hiyo na sisi lazima tuweze kufanya hayo ambayo Yesu ameagiza tufanye, lakini hatuwezi tukayafanya wenyewe kwa sababu hayo mambo ni makubwa, yamezidi ufahamu wetu na akili zetu. Ndipo akasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Anasema sitawaacha yatima, nami naja kwenu. Maana yake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, huyu ni Mungu mmoja. Ukisema Mungu, jamani, ukitaja Mungu wa mbinguni umetaja Mungu katika utatu. Ukisema Mungu haujataja rais, maana yake umetaja serikali. Ukisema rais umembagua ni mmoja, Mungu Baba, kwa hiyo umembagua mtu mmoja. Ukisema serikali, serikali inajumlisha rais na makamu wake na waziri mkuu. Kwa hiyo ukitaja Mungu umeitaja serikali yote ya mbinguni ambayo ipo kwenye utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na hawa watu wamegawana majukumu, nafasi. Ni Mungu mmoja, lakini wote wamegawana majukumu ya namna ya kutenda kazi. Haleluya. Sijui ni Kiswahili kigumu kidogo, lakini utaelewa hivyo hivyo. Roho Mtakatifu akusaidie na wewe uweze kuelewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa kazi yake ni nini? Roho Mtakatifu Biblia imemtaja kazi zake ni nyingi. Yeye ni mwalimu. Yeye ni maji ya uzima. Roho Mtakatifu anatupa uzima. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anaponya, ana nguvu za kuponya. Maana Biblia inasema kwa nguvu za Roho Mtakatifu hata vitambaa vya kina Paulo walipopelekewa wagonjwa waliweza kupokea uponyaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya miujiza, anatenda kazi. Roho Mtakatifu anafundisha watu. Roho Mtakatifu anaelimisha. Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia unabii na kazi nyingi nyingi ambazo zimezungumzwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ya hapa duniani kuna watu wa aina tatu. Nazungumza juu ya habari za Roho Mtakatifu. Kuna watu wa aina tatu. Wengine walipoona tu hii glass kiu ya maji ikawashika. Hii glasi jamani, sijaweka tu hapa kwa ajili ya kunywa mimi mwenyewe, lakini ni somo pia tujifunze kidogo. Hii glasi unaiona, huyu ni mtu, ni mwanadamu, yani ndio wewe, mfano ndio wewe sasa. Ndani ya hii glasi ina nafasi ya kuweka kitu. Ndipo Paulo anasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Maana yake nyinyi ni nyumba. Maana yake kama ni nyumba, kuna watu inatakiwa wakae ndani. Na anayetakiwa kukaa ndani ni roho. Kwa hiyo wewe ni kama hiki. Kuna watu nimezungumza, kuna watu wa aina tatu duniani kwenye haya maisha. Kuna wale watu ambao ndani yao ni weupe, hawana kitu chochote. Kwa maana ya kwamba kuna watu kwenye hii dunia hawana mapepo ndani yao, hawana majini ndani yao, wala hawana Roho Mtakatifu. Ni kama hii grass haina kitu. Na kama haina kitu maana yake ni nyepesi tu kawaida, unaweza ukaishika kwa namna unavyotaka. Amen. Kuna wale watu ambao ndani yao kuna mapepo, kuna majini yako humo ndani. Tukisema hapa fire, utaona watu wengine sura zimeanza kubadilika. Mtu anaanguka. Kwa nini? Yaliyomo ndani, jingine linataka kukimbilia huku, jingine linakimbilia huku, anapoteza network, mtu anaanguka. Yale yaliyomo ndani yanataka kutoka. Sawa? Yaliyomo ndani yanataka kufanya nini? Kutoka. Kwa hiyo wengine wana mapepo ndani yao, kwa sababu mwanadamu ameumbwa hivyo. Mwilini mwake kuna kitu inatakiwa kinaitwa Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu anapokaa anakuhuisha wewe, unakuwa hai. Ndio maana tunasema kuna watu wamekufa kiroho. Mtu aliyekufa kiroho ni mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake. Maana yake either hana chochote au mapepo yamo ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu watatu ni yule mtu ambaye ndani yake kuna roho, amejaa Roho Mtakatifu. Anakuwa kama hii grass unavyoiona inakuwa tu ndani. Huyu ni Roho Mtakatifu sasa anaingia. Huyu mtu mmemwona sasa ameshampokea Roho Mtakatifu ndani yake. Kuna watu wengine wanatofautiana. Kuna wengine unamuona maji yalipoishia ndio Roho wake Mtakatifu yuko hapo. Kuna wengine amefurika mpaka anamwagika. Ndio maana maandiko yanasema Mungu alimjalia Yesu Kristo kuwa na roho isiyokuwa na kipimo. Roho Mtakatifu, Yesu alipewa upako, alikuwa na Roho Mtakatifu ambaye hana kipimo. Maana yake hana mipaka. Bwana asifiwe. Kuna wengine wameongezeka ongezeka, wamezidi hapo, wana Roho Mtakatifu ni mkubwa. Na hii kwa nini nasema hivi? Inaongezeka kulingana na mtu anavyomuelewa Roho Mtakatifu na namna anavyompa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwa kadri unavyomuelewa Roho Mtakatifu na kumpa nafasi kubwa kwenye maisha yako, ndivyo anavyoendelea kujaa ndani yako. Sijui kuna mtu ananielewa angalau hata kidogo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unapoendelea kumpa nafasi ndani yako, unavyoendelea kumuelewa ndivyo na kumpa nafasi, ndivyo anavyoendelea kuongezeka ndani yako. Anaongezeka, anaongezeka. Biblia inaposema utukufu hata utukufu, maana yake ni viwango vya Roho Mtakatifu hata viwango vya Roho Mtakatifu. Ndio maana unapookoka Roho Mtakatifu anakupa upako wa kukemea mapepo. Ukiongezeka anakupa upako wa kuponya kansa na kuponya magonjwa. Ukiongezeka anakupa nguvu. Maana yake Roho Mtakatifu sio nguvu. Nisikilizeni vizuri. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu sio moto. Usichanganyikiwe. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu sio moto. Roho Mtakatifu sio upepo. Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu, ya utatu wa Mungu, ambaye huyu Roho Mtakatifu huwa anasikia, huwa anaongea, huwa anafundisha, huwa anasema, anaweza kazungumza na wewe. Kwa hiyo ni mtu ana uhai, anaelewa, anajitambua, huyu Roho Mtakatifu. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufanya kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana tunamtafsiri kwa namna nyingi. Kwa nini tunamtambua kama maji? Tunamtambua kama maji kwa sababu maji ni uhai. Maji ni uhai. Maji, unapopanda mbegu unahitaji maji. Yale maji huwa yanafanya mmea uote. Maana yake yale maji huwa yanasababisha mmea uwe na uhai. Sijui unanielewa kidogo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafananishwa kama maji kwa sababu yeye huwa ni uhai. Huwa akiingia ndani ya mtu analeta uhai. Huwa akiingia ndani ya mtu anakufanya unakuwa mtu hai, unakuwa mtu ambaye una nguvu. Huyu Roho Mtakatifu anatambulika kama moto. Kwa nini? Akienda kwa mtu ambaye ana mapepo anayaunguza yale mapepo. Ndio maana ukisema fire, mapepo yanasema tunaungua, tunaondoka, hatutarudi tena. Roho Mtakatifu anaenda kama moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio moto, ila yeye ndani yake ana moto. Roho Mtakatifu sio nguvu, ila ndani yake yeye ana nguvu. Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni roho iliyo hai ambaye unatakiwa umpokee ndani yako. Ukishampokea umpe nafasi ya kuyaongoza maisha yako. Ukimpa nafasi ya kuyaongoza maisha yako Roho Mtakatifu atafanya mambo makubwa kupita unavyoelewa, atafanya mambo kupita unavyojua, atafanya mambo kupita ulivyoambiwa, atafanya mambo kupita ulivyosikia kwa watu wengine. Ndio maana kwenye Waefeso 3 mstari wa 20 anasema ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kupita tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana nguvu. Ndio maana Yesu alisema hamtapokea nguvu, akaishia hapo. Anasema mtapokea nguvu lakini baada ya Roho kuja. Kwa hiyo Roho anapokuja ndo anakupa nguvu. Punga mkono kama unanielewa. Ndio maana maandiko yanasema msimhuzunishe Roho. Kumbe Roho Mtakatifu huwa anahuzunika. Maana yake akiona umemnyima nafasi anaumia. Kwa nini huyu mtu ameninyima nafasi? Akiona umeshindwa kumtumia anaumia. Anasema kwa nini huyu mtu ameshindwa kunitumia? Na Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu haingiagi kwa lazima. Halazimishagi. Yeye sio mwizi, havunjagi mlango. Yesu anasema niko mlangoni ninabisha, atakayefungua nifanye nini? Niingie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haingiagi kwa lazima. Hapo ndo unapata utofauti wa mapepo na Roho Mtakatifu. Ndo unapata utofauti wa mapepo na nini? Na Roho Mtakatifu. Mapepo yakija ndani ya mtu huwa yanaingia hata kama uwe hujayakaribisha, umeyakaribisha yenyewe yanaingia. Ndio maana unaweza ukategwa njiani mapepo yakaingia. Unaweza ukavaa nguo ina mapepo, mapepo yakaingia ndani yako. Unaweza ukawaza tu jini likaja likaingia ndani yako. Haujalikaribisha. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja, ndio maana tunasema, tukisema hapa pokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hataingia kwa kila mtu, kwa sababu ana tabia ya kuja. Anapokuja kwako anataka uruhusu moyoni mwako useme niko tayari Roho Mtakatifu uingie ndani yangu. Anapoingia ndani yako unashangaa kuna vitu vinatokea ndani yako. Na Roho Mtakatifu siku anaondoka huwa anaondoka kimya kimya. Akiona umefanya jambo ambalo halistahili yeye kuwepo, amehuzunika, anakupisha tu polepole, anakuacha unakuwa peke yako, haujui kama umeshaachwa. Lakini mapepo ndugu yangu yanaingiaga kwa lazima na yanatokaga kwa lazima. Pepo huwa halisemi jamani mimi tu ngoja tu basi nimekuacha tu mimi naenda. We, lazima muanze fire, toka, chomoka. Ndio linaanza mpaka sasa, jamani haya nimeshaungua vya kutosha, ndio linaondoka kwa lazima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Mungu ni mstaarabu. Ndio maana tumesema nimekuwekea leo baraka na nini na laana, uchague mwenyewe. Je, unachagua mapepo au unachagua Roho Mtakatifu? Uchague mwenyewe. Unachagua majini yakae ndani yako au unamchagua Roho wa Bwana? Unachagua nini ndani yako? Ni kitu gani unakikaribisha kikae kwenye mwili wako? Ni jini mahaba au ni upako wa kuponya magonjwa? Ni nini unachagua kikae ndani yako? Ni la ubaguzi au ni roho ya Mtakatifu mwenye upendo kwa watu? Unakaribisha nini kikae ndani yako? Kwa sababu kile unachokikaribisha ndani ndicho kinacho, ile roho, nisikilizeni, ile roho inayokaa ndani ya mwili wako ndiyo inayoamua aina ya maisha yako yaweje. Kwa hiyo kuna mapepo, ndio maana unasema watu wengine limeingia lipepo la kiburi. Pepo la kiburi linamfanya anakuwa mbishi, anakuwa jeuri, ameingiwa na roho ya woga. Ni mtu ambaye ni muoga, kila kitu yeye ni kuogopa tu. Roho ya umaskini inakufanya akili yako idumaa, hautaona fursa, hautataka kubadilika. Kuna watu wengine mko hapa hamtakagi kubadilika, yani uko vile vile miaka nenda miaka rudi. Wenzako wamesoma, wamebadilisha elimu, wenzako wamejifunza hiki na hiki, hata elimu ya mtaani usikiagi, ubadiliki, uko vile vile. Mwaka tangu 1802 uko hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hauna roho wa Mungu ndani. Na kanisa limepoa Sababu hakuna roho wa Mungu. Na watu tumepoa kwa sababu hatuna roho wa Mungu. Tunashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu hatuna roho wa Mungu. Tungekuwa na roho wa Bwana, tungefanya makubwa, tungefanya yakaonekana, tungefanya yakajulikana. Ukiona, sikiliza nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako atakupa mvuto kwenye biashara yako, utakuwa na kibali. Nisikilizeni wanachuo mlioko hapa, mmemaliza. Nataka niwaambie, umruhusu Roho wa Mungu awe ndani yako, ule upako uwe juu yako. Ukifika wanakupandisha na cheo, ukifika unasogea mahali, ukifika unakuwa mtu mkubwa. Usikaage hapo hapo tu, wewe ni hapo hapo tu. Umekuaga msaidizi wa walimu miaka nenda rudi, leo ukawe mwalimu mkuu, leo ukawe mtu mkubwa, leo ukawe mnawaitaga nini? Ni afisa elimu, ni afisa nani? Afisa elimu wa wilaya, mkoa, ukapande huko. Bwana asifiwe. Ukiona wewe ni mfanyabiashara umeanzaga na kitunguu mwaka 1890, una kitunguu mpaka 2023, hauna power. Hauna nini? Hauna power. Kwa hiyo kwa sababu ya aina hii ya watu watatu, tuna watu kwenye makanisa ambao ndani yao wana maroho ya ajabu na wameshindwa. Tunawaambia kila siku leta sadaka, haleti sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hana, ataitoa wapi? Ni roho la umaskini limemng'ang'ania, roho la umbea limemng'ang'ania, roho la uchoyo limemng'ang'ania, roho la ukaidi limemng'ang'ania. Tunaanza kung'ang'ana, tunasema hao watu ni namna gani? Tunahitaji power ya Yesu ya kutusaidia. Tunahitaji power ili tufanye mambo makubwa. Tunahitaji power, tunahitaji upako wa kutuvusha mahali. Kuna vitu vingine, sikiliza nikwambie, kuna vitu vingine sio mpaka uongeze mbwembwe, labda wewe unaanza kujiona ni mbaya, ujipambe sana, labda uweke mawigi sana, uweke lipstiki sana, ubandike kope sana. Hapana, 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 hamna. Ni roho tu wa Mungu akiwa juu yako. Jamani, sijamaanisha msijipambe. Sijamaanisha msijipambe. Jipambe upendeze, amen. Lakini pambo la kwanza uwe upako. Pambo la kwanza uwe nini? Upako. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndiwe liwe pambo la kwanza. Mwanangu, hata kama utanyoa kiduku kikasimama kama Drogba, kama nani, nataka nikwambie, kama hauna nguvu ya Mungu ndani yako, utaendelea kujiona hauna kibali, utaendelea kujiona mtu wa chini, utaendelea kuona mtu wa kuonewa, utaendelea kujiona mtu wa kulia siku zote. Tunataka kanisa ambalo lina nguvu ya Mungu ndani, kila mmoja ainuke aseme, nina roho wa Bwana, ninataka kuitenda kazi ya Mungu aliye hai, nina roho wa Mungu aliye hai, ninataka kufanikiwa, nataka kupiga hatua, nataka kusonga mbele, nataka ulimwengu ujue ya kwamba kuna roho wa Mungu aliye hai. Kama Mungu angekuwa anaita watu kwenye huduma kwa kuangalia elimu, wengine tusingekuwepo kwenye huduma. Lakini ni Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza kusoma chuo ukamaliza chuo na degree, diploma, masters, sijui nini, bachelor. Si bachelor, mimi kwaga nasikia bachelor, unasikia ni bachelor labda ni mtu ambaye hajaoa. Kumbe bachelor ni kiwango pia cha elimu, ni level ya elimu. Hata kama una masters degree, ukipewa habari za kuhubiri, unaweza kuhubiri maharage. Kwa sababu neno Mungu haangalii kiwango cha elimu, anaangalia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anakupa cha kuzungumza, Roho Mtakatifu ndo anakupa cha kufanya. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuambia kwamba hapa imetosha, nenda viwango vingine katika jina la Yesu aliye hai. Nafunika Biblia namna hii. Namalizia hapo. Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39, anazungumza, anasema yeye basi ilikuwa sikukuu, anazungumza habari za sikukuu, alafu anasema, akasema mwishoni, yeye aliye na kiu aje kwangu na anywe. Yeye aliye na kiu aje kwangu na anywe. Bwana asifiwe. Alafu anasema yeye aniaminie mimi Maji ya uzima yatatoka ndani mwake. Maji ya uzima yatatoka ndani mwake. Halafu akasema Yesu alizungumza hayo habari za kunywa maji, alikuwa anazungumza juu ya Roho Mtakatifu, kwamba wale ambao wana kiu, wale ambao wana shauku ya kutaka kuona mambo yanatokea kwenye maisha yao, kuona Roho Mtakatifu anatenda kwenye maisha yao, wale ambao wana kiu na Mungu, wale ambao wana kiu na nguvu ya Mungu, wanataka ikae ndani yao ili ikawasaidie kwenye maisha. Wale ambao wanataka Roho Mtakatifu ili akawasaidie kwenye biashara zao, akawasaidie kazini kwao, akawasaidie kwenye utumishi wao, wale ambao wana kiu ya namna hiyo, Yesu anasema waje kwangu na wanywe. Ukija kwa Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, hapo tayari umeshakunywa. Halafu atakachokifanya Roho Mtakatifu ndani yako, anatengeneza uhai ndani yako. Halafu anasema mtu huyo, vijito vya maji vitatoka ndani yake. Maana yake wewe utakuwa na vijito vya maji vinatoka ndani yako. Maana yake Roho Mtakatifu atatoka ndani yako, atakwenda kwa watu wengine. Ule upako utakwenda kwa watu wengine, ile nguvu itakwenda kwa watu wengine, kwenye familia yako itaenda, ule upako utaenda kwa watoto wako, ule upako utaenda kwenye jamii inayokuzunguka, ule upako utaenda kwenye kiwanja chako, ule upako utakwenda kupigana na adui zako, utakwenda kuambia waliokaa vikao kukuteta, utakwenda kuambia waliokaa vikao vya umbea kukuzushia ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko. Sijui sisikiki. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani, kwanza anakupa ujasiri. Ndio maana sisi tunapataga ujasiri, tunawaambia wachawi mlioko hapa nyinyi tu hamna sifuri nyinyi. Ingia kwenye 18 uone sasa. Ingia. Ndio maana tuna watu wengine tunawaambia kuna mimbea minafiki iko hapa, kuna michoyo iko hapa, kuna mijitu mingine mina roho ngumu alafu limo kanisani. Ingia kwenye 18. Tunachokifanya tunatenga tu mechi uwanjani na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Acha kuanza na wewe kwa sababu mtu amekutukana na wewe unaanza kumtukana. Wewe nyamaza tu alafu sema Mungu uliye mbinguni na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Acha. Kuna bosi wako, nisikilizeni wapendwa, kuna bosi wako kazini kwako anakutukana, wewe usishinda naye. Kuna mzazi wako, nisikilizeni waambie, kuna kamtu umekasaidia, umekainua kamefika mahali, ni kamtu ambako ulikapiga, ulikashika mkono, kameinuka kamefika mahali, kanaanza kukutukana. Usianze kusema mimi nilikuzaa, mimi ni babako. Mwambie Mungu uliye hai na ijulikane leo. Mungu wa kweli ni yupi? Roho wa Mungu na ufunue, uonyeshe kwamba haki iko wapi na udhaifu uko wapi. Acha kupiga vita ya kimwili, poteza muda tu. Inatakiwa uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Ukifika tu wakati unawaambia Roho wewe uliye ndani. Sikilizeni niwaambie, ukijaa kama hiki glasi, namalizia. Ukijaa kama hii glasi, kwanza unakuwa mzito. Unajua hii glasi imekuwa nzito. Unakuwa mzito. Kuna watu wanaanza, yani mtu akitaka kupanga jambo kwako mpaka ajifikirie, hivi pale naingiaje pale? Ukiwa hauna kitu anakunyanyua nao anakugeuza hivi, unakuwa umeinama kichwa chini miguu juu, anakufanya anavyotaka. Jaa upako! Uwe na nguvu, hakuna mtu atakufanya anavyotaka. Hapana. Lazima mtu afikirie. Waombaji mlioko hapa, punga mkono namna hii. Waenda mbinguni, punga mkono namna hii. Kwa hiyo ili uwe na Roho wa Mungu lazima uwe na kiu. Na mimi nataka nikutamkie neno, Roho wa Mungu awe ndani yako, akainue hivyo vitu ndani yako na kukusaidia. Nataka watu ambao watasimama watasema niko tayari. Lakini wakati huu nasikia tu msukumo, baba wachungaji, nasikia msukumo, hawa wanachuo ambao wamemaliza watasogea hapa, tuwabandike mikono juu yao ili Roho wa Mungu awe juu yao. Amen. Ili muende na kibali kikubwa zaidi cha Mungu. Unajua sawa tumewaombea, lakini ukiweka mkono pia manake ule upako ulio ndani, ile nguvu iliyo ndani inaongezeka zaidi ndani yako. Na kila mtu aliyeko hapa lazima atengeneze kiu ndani yako. Sema mimi nataka nimuone Roho wa Mungu awe ndani yangu. Atakusaidia, utafanya mambo makubwa kuliko akili za watu. Watu watashangaa amewezaje kufanya haya hajasoma. Wanasiwa na kusema ni la saba.
Si wanakusema ni form 4, si wanakusema, wengine wanakusema eti ni chuo cha kuungaunga. Hata kama ni chuo cha kuungaunga, wenyewe waliosoma hawajaungaunga, wamenyosha namna hii, hawajapata ajira, we uliyeungaunga upo kazini. Sasa tuone sasa mjanja ni nani? Kwa sababu kutangulia sio kufika, kupata ndio kutangulia. Simama kwa miguu yako.
Roho nijawe tena.